PPP contractor to build a new terminal.
Tukisonga mbele kwenye masuala ya afya, wataalamu wa afya wanaonya kwamba bima ya afya ya jamii ya mwaka 2023 ambayo imeibua hisia kali miongoni mwa jamii inakandamiza wanawake na vilevile kusalia kuwa tishio kubwa kwa hatua zilizopigwa kuimarisha afya ya uzazi nchini. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Gloria Milimu na taarifa hiyo kwa kina.
Ni bima ambayo inaendelea kuibua hisia mseto haswa miongoni mwa wataalamu wa afya. Wataalamu sasa pia wakikashifu kwa kusema kwamba bima hiyo inakandamiza wanawake na kuwanyima haki za kupokea huduma za uzazi za hali ya juu kama ilivyo kwenye katiba. Wanadai kwamba haijaweka wazi hatma ya mpango wa Linda Mama ambao upo chini ya bima ya hapo awali ya NHIF ambayo inanuia kuimarisha afya ya mama na mtoto.
Though it was a great thing that happened to women, the issue still of access and gaps that it had, that after delivery then you need certain support which you could not provide, which you could not find. With this one being silent, I think we are getting back to a very gray area where we are not even sure what is now going to be provided.
Daktari Christine Sadia ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa madaktari wa kike nchini anaonya kwamba wahudumu wa afya wa nyanjani ambao walilishwa kiapo hivi karibuni hawajahitimu kutoa huduma zote anazohitaji mwanamke mjamzito, na hivyo basi upungufu huo huenda ukaathiri afya ya mama na mtoto.
If you're being told that somebody's checking you, they have a gadget, they can check your BP, everything is fine. The nitty-gritty of looking at the lie and other things that the urine would provide and a gynecologist or somebody who is more trained will pick so that your risk is mitigated before you actually go into labor, are some of the things that we are finding that will be missing out if already it's not, the package is not going to be refined.
Kadhalika, wataalamu wanasema kwamba mpango wa kunyima Wakenya huduma za serikali ambao hawatakuwa wamejisajili chini ya bima hiyo au hata watakaosusia kutoa mchango wao ni jambo ambalo litaathiri pakubwa wanawake, ikizingatiwa kwamba wao ndio pia ambao huathiriwa pakubwa na umaskini na vilevile ukosefu wa elimu ikilinganishwa na wenzao wa jinsia ya kiume.
The biggest burden that has been, even before when services were even free for women and children of under 5 years of age, we were finding that women were not accessing care, not because they didn't know that services existed, not because they didn't know that it was beneficial to them, but the barriers to care are around issues to do with out of pocket.
What parameters will be used to determine who is supposed to pay 300? What parameters are going to be used to determine who is vulnerable member of the society?
Wanasema kwamba hatua hiyo ya serikali inayoonekana kukandamiza maskini itaongeza nyufa kwenye mapokezi ya huduma za afya miongoni mwa jinsia hiyo, kwa kile kinachoonekana kama msukumo wa kuhifadhi haki ya kupokea huduma za matibabu nchini. Wataalamu hao wanashauri kwamba ni sharti maswala tete kwenye bima hiyo yafanyiwe marekebisho. Gloria Milimu, KTN News.
Na mpishi.